Leo ni Septemba 22. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Toma wa Villanova, askofu. Toma alizaliwa mwaka 1438 katika nchi ya Hispania. Alilelewa vema tangu akiwa mdogo, akifundishwa mapendo kwa jirani na baba yake ambaye aligawa mali zake zote kwa maskini pamoja na wahitaji. Alipokwisha atimiza umri wa miaka 7, alipelekwa shule ili aanze kusoma. Kila mara alipokuta njiani mtoto maskini aliye na njaa, alimpa chakula chake au nguo yake moja, kwani alikuwa akikumbuka kuwa katika maisha tunaona sura ya Yesu Kristo. Mama yake alipojua hilo, akaanza kumwongezea vyakula mwanawe ili apate kuendelea kutenda matendo ya huruma pasipo kupungukiwa chochote. Baada ya kumaliza masomo ya chuo kikuu cha Alcala kilichopo katika nchi ya Hispania, alikuwa mwalimu wa falsafa. Alipokuwa na umri wa miaka 30 alijiunga na shirika la wamonaki wa Mtakatifu Agostino. Akapewa upadre kule Salamanca. Baada ya upadrisho wake alipata sifa nyingi kama mwalimu msomi wa mambo ya teolojia na mhubiri mahiri katika nchi ya Hispania. Mfalme Charles wa tano alimheshimu sana kwa sababu alimuona kuwa mtakatifu na akamfanya kuwa mhubiri na mshauri wake. Kwa mahubiri pamoja na mafundisho yake aliwaongoa wakosefu wengi. Baadaye alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika la Waagostino na akawatuma mapadre kufanya kazi ya umisionari nchini Mexico. Mwaka 1554 Papa alimteua Padre Toma awe askofu wa jimbo la Valencia nchini Hispania. Alileta mabadiliko makubwa katika maisha ya mapadre pamoja na waamini, akisisitiza maadili pamoja na nidhamu. Mapadre wenzake waliojua ya kuwa hakuwa na kitu, walimpa fedha kiasi apate kutengenezea nyumba yake na kujinunulia vyombo kwa ajili ya matumizi. Lakini askofu akaitumia fedha ile yote kwa ajili ya huduma kwa wagonjwa waliopo mahospitalini. Kila siku alikuwa akiwapokea mezani kwake maskini na kuwapa chakula kama hawakuweza kufika kwake kwa sababu ya kuwa wagonjwa. Yeye mwenyewe alikwenda kuwatazama nyumbani kwao ili awasaidie. Wenye madeni aliwapa fedha za kulipia watoto na wagonjwa wote. Aliwatunza kwa upole na upendo. Alionekana mfano katika kuishi kwa ufukara na udogo, akigawa nguo zake kwa maskini na theluthi mbili ya mapato ya jimbo kwa maskini pamoja na wagonjwa. Alilisha zaidi ya watu 500 kila siku. Baadhi ya mafundi aliwanunulia vyombo vya kufanyia kazi ili wajitegemee katika kazi yao. Maisha yake yalikuwa sadaka ya daima. Mungu alimjalia Tomasi kipaji cha kutenda miujiza, na hivyo aliweza kuwaponya wagonjwa katika jimbo lake. Aliweza pia kuwaongoa wadhambi sugu. Aliandika pia vitabu zaidi ya 20 ambavyo ni vya masuala ya kiroho. Tomasi aliaga dunia mwaka 1555. Hakuwa na mali yoyote, hata kitanda alichokuwa akilalia hakikuwa cha kwake, alikuwa amekiazima kwa jirani yake. Alitajwa mwenye heri mwaka 1618.
Na Papa Alexander wa saba alimtangaza pia kuwa mtakatifu tarehe 1 mwezi wa Novemba mwaka 1658. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 22, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Toma wa Villanova, askofu. Mtakatifu Toma wa Villanova, askofu, utuombee.